Amani na utulivu katika mpira wa miguu. Hawa wazee hawa mnaona wamevaa suti hapa, wamekuja hapa wanaongelea kutoa mikopo ya bilioni 600, wameajiri watu 500, wana matawi 26. Si watu wa mchezo, si watu wa kushikiana chombo ambacho kinatukana tukana tu, kinabezwa bezwa tu, wakati mwingine bila hata sababu ya msingi. Ombi kwa ndugu zangu, inawezekana kuna mtu akimwangalia Malinzi hampendi, anasema uchaguzi ujao mbona uko mbali, tumfukuzilie mbali. Sawa, haina tatizo, lakini tukumbuke kwamba Malinzi sasa hivi ndiye rais wa TFF, ndiye rais wa TFF, umtake usimtake. Kwa hiyo tufanye yote ambayo tunataka kuyafanya, but let us be responsible. Tujue kwamba hiki chombo ambacho kinaitwa TFF kina hadhi yake katika jamii, na ndio maana kinaweza kuyavuta mashirika makubwa kama haya yaweze kuja kwenye mpira. Kwa hiyo kiheshimiwe na kipewe fursa ya kufanya kazi yake kwa manufaa ya mpira nchi hii, kwa manufaa ya Watanzania. Sasa baada ya kuyasema hayo, nirudie tena kukushukuru sana ndugu yangu Joseph Mabusi, nikushukuru sana ndugu yangu Sylvester Dadanandi, asante sana kwa kuja na tunawashukuruni sana kwa ushirikiano ambao mnatupatia. Sasa niseme tu kwamba sisi kama TFF tuko tayari kusaini mkataba huu ambao utakuwa ni shilingi milioni 250 kwa mwaka. Kwa hiyo ni pesa ambayo itatusaidia kwa maana kwamba vilabu vya ligi kuu sasa kama vilikuwa vinapungukiwa maji ya kunywa, kama vilikuwa wachezaji wao hawana viatu, basi angalau watapata kitu kidogo cha kuongezea katika kile ambacho wanacho. Tunatambua kwamba gharama za uendeshaji wa ligi kwa maana ya vilabu ni kubwa sana. Atakuja Kangeza, atakuja kuzungumza hapa. Klabu bila milioni 700 800 huwezi kucheza ligi, lakini sisi kama TFF tunaomba tuviahidi vilabu vya ligi kuu na vilabu vyote hapa nchini vya mpira kwamba jitihada zitaendelea ili tuhakikishe kwamba maumivu ya kuendesha ligi, kusafiri, kununua vifaa, kulipa mishahara, posho yanazidi kupungua kwa kadri tutakavyoweza.
Huu ni mwanzo, na nadhani na naahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa mengi, sio tu kuona kwamba mpira unachezwa, bali unachezwa kwa kiwango kinachokubalika, na tunavyojua kwamba mpira ni sehemu ya ajira ya vijana wetu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa sehemu ya mpira, tunajua kwamba tunakuwa sehemu ya kuajiri, ya kuwapa ajira vijana wa nchi hii katika nyanja ya mpira. Leo tunaanza mkataba wa ushirikiano rasmi na TFF. Na kama nilivyosema, mkataba huu utakuwa ni endelevu, ni mwanzo tu, ni kama mtoto anaanza kutambaa, lakini naamini tutafanya mengi zaidi katika siku za usoni.